Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa. Nikikuuliza ukiweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Majuzi The Kabus wamekuwa wakivuma sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuhudhuria kwenye harusi ya Malkia Akothee hapo wikendi. Sarah Kabu ameangaziwa haswa baada ya sura yake ya wivu kuelekea kwenye Betty Kyallo. Sarah Kabu alionekana akimkondolea macho Betty Kyallo kwa njia ya madharau baada ya kumkaribia Simon Kabu. Alivyomtazama ilitafsiriwa na watumiaji wa mitandao kama wivu na ukosefu wa usalama, wakisema ako na insecurities mingi sana. Sarah Kabu alikanusha madai hayo, akasema kwamba akili yake haikuwa pale, alikuwa mbali, hata hakuwa akiwafikiria. Akauliza kwa nini anavuma kutokana na zile picha, na akaendelea kutuma pole kutoka moyoni kwa Betty Kyallo. Kupitia Instagram yake alisema, "We, I don't understand why I'm trending. My mind was far away. Hiyo jicho mbaya hata sikumbuki. Pole sana Betty Kyallo, mind ilikuwa mbali sana." Kwenye stories zingine, Sarah Kabu aliendelea kupewa maneno na watu kwenye Instagram yake kwa mavazi aliyochagua kwa ajili ya harusi ya Akothee. Kwani kuna watu ambao walisema kwamba hakuweza kuchagua nguo sawa na tamasha ile. Akawajibu kwa kusema, mume wangu alikuwa sawa na nguo ndefu, so digithiai goma, yani niwachisheni ushetani. Basi usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu Uhondo East Africa ili upate updates pindi zinapochipuka. Hii ni Uhondo East Africa.